Leo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ni siku mbili tu zimepita mara baada ya bajeti kuu ya serikali kuanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kumbuka leo tumetembelea kata ya Mbingu kutembelea mradi wa zaidi ya bilioni 2.6 ambao tukumbuke Mwenge wa Uhuru ulipita mwaka huu 2024 na kuona maendeleo yake. Sasa leo tumekuja hapa kuona yale mambo yote yanayotekelezwa na mkandarasi wa Audacia Investment Limited ambaye yeye ameshikilia mradi huo. Na hapa jengo ambalo unalotazama ni ofisi ya RUWASA ambayo ni ofisi ya tunasema utawala kuhusiana na maji. Kama unavyoona jengo hili limefikia hatua ya mwisho kabisa, rangi tayari, bati tayari na mambo mengine mengi. Lakini kumbuka mradi huu wa maji wenye zaidi ya bilioni 2.6 utanufaisha wananchi wa vijiji saba ikiwemo pia Mbingu, Ngajengwa, Mpofu na vijiji vingine. Lakini kumbuka mradi huu wa maji una jumla ya kata mbili hapa, na maanisha kata ya Igima pamoja na kata ya Mbingu. Namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuneemesha wananchi wilayani Kilombero. Kumbuka pia mradi huu unatekelezwa na mkandarasi wa Audacia Investment Limited kwa kushirikiana vizuri na RUWASA Kilombero pamoja na RUWASA mkoa wa Morogoro. Mimi niseme serikali inaendelea kupambana vizuri na yote kuondoa changamoto za wananchi kuondokana na ile changamoto kubwa ya maji. Tazama jengo hili leo tumekuleta hapa. Miongoni mwa mikataba yao wanatakiwa watekeleze jengo. Tunaona namna gani kasi imekuwa kubwa, lakini baadhi ya vijiji tutakuonesha hapo baadaye vimeshaanza kutoa maji na wananchi wamenufaika, wanasema.